Baba, weka ufunuo wa Roho Baba yangu ndani ya watoto wako Baba, weka ufunuo Baba, ufunuo wa Roho Baba, ufunuo wa Roho Baba, wakajitambue, wakajitambue, wakajitambue kupitia maandiko, wakajitambue kupitia maandiko, hizo maroho, hizo maroho zinazotoa hata watoto wako ndani ya makanisa, ndani ya kanisa, Baba choma choma, Baba choma choma, hizo maroho, hizo maroho, roho za fitina, roho za fitina, roho za maneno, roho za maneno, wanaonena, wanaonena hata maneno na kuondoa watoto wako kwa kanisa, na kuondoa watoto wako hekaluni, hizo maroho, hizo maroho za kutoa watu hata makanisani, hata makanisani, hata makanisani, hiyo roho Baba yangu inachoma choma, inachoma choma, inachoma choma, Baba choma choma, Baba choma choma, choma wachawi, choma majini, choma maroho, choma viboko, choma viboko, hizo madhabahu za viboko, hizo madhabahu za wachawi, hizo madhabahu za waganga, hizo madhabahu za mapigo, za mapigo, Baba choma, Baba choma, Baba choma, hizo maroho ambazo Baba yangu zilikosa amani, zilikosa amani, hata kwa makanisa, zilikosa amani, hata makanisa, Baba choma roho, hizo maroho, Baba choma, Baba choma, Baba choma, Baba choma, waliofungwa, waliofungwa, ili Baba yangu wasijue neno lako, wasijue neno lako, wasikuabudu, wasikuabudu, hizo maroho zinachoma, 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 hizo vifungo, Baba choma, hizo vifungo zinazofungwa, Komboze watoto wako Baba, wakomboe maisha yao Baba, komboa watoto wao Baba, komboa wazazi wao Baba, waregeshe Baba yangu, waregeshe katika hekalu yako, waregeshe katika kanisa lako, waregeshe Baba yangu. Shetani anapowatoa, majaribu yanapowaandama, watoa makanisani, watoa makanisani, hiyo maroho zinazoinuka, za kutoa watoto, za kutoa baba, watoto wako hekaluni, kanisani, watoa Baba, choma, maana shetani anawatoa awateke, anawatoa awateke, anawatoa awateke, na waregesha, na waregesha, na waregesha, na waregesha, na waregesha, na waregesha katika
jina la Yesu. Maroho za kuzimu yote yachomeke. Maroho za kuzimu yote yachomeke. Maroho za kuzimu Baba zinazoinuka Baba,
kule mizimuni, kule mizimuni, kule mizimuni, hizo maroho zinazoinuka kule mizimuni, kule mizimuni, Baba choma, choma, roho za mizimu, roho za kaburi, roho za makaburi, roho za kafara, roho za kafara, hizo maroho hata za shetani za chomolete, za kuinuka kazini, kwa biashara, kule nyumbani, mambo yako hafanikiwi, unapofanya hata biashara hauelewi, kumbe ni maroho za chomolete zimetumwa, za chomolete zimetumwa kwa hiyo kazi yako, kwa hiyo kazi yako, hizo maroho tunachoma, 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 tunachoma. Yesu choma, Yesu kata, Yesu bomoa, Yesu vunja, Yesu haribu, Baba haribu.
Asante Baba, asante Yesu wangu, asante Baba. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Simama mwenyewe Baba. Kwa nyumba yako simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Kwa kazi yetu simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Asante Yesu. Asante Baba yangu. Simama mwenyewe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunanyenyekea, tuko chini ya mguu wako Baba. Tazama watoto wako wamenyenyekea Baba. Watoto wako wamekuita Masia Baba. Baba, shuka mwenyewe Baba yangu. Ukakomboa watoto wako Baba yangu. Ukafute machozi ya Baba yangu. Unajua kila moja Baba yangu. Maombi yanayoomba mahali hapa Baba yangu. Wote unajua kilio chao Baba. Nenda ukawapigania watie nguvu Baba yangu. Kila maroho zote Baba.
Yao na kufunga anga ya maombi yote ninavunja Baba, yote ninakemea Baba. Wape moyo kukujua wewe Baba, wape moyo ya kuboneka Baba, wape moyo ya utulivu ndani ya kanisa, wape moyo Baba yangu, maroho za uchange uchange, maroho yote Baba zinazohangaisha Baba, hata makanisani Baba, hizo maroho yote Baba ninaziharibu Baba, ninazivunja Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Baba. Baba, wape baba wa kiroho, usiwape wa baba wa kiroho, maana wanapotembea katika makanisa mengi wanapokea mababa wengi, wanajichanganya tena madhabahu. Wape baba mmoja Yesu, wanatamani anapozaliwa anazaliwa na baba mmoja Yesu, hakuna mwana wa baba wawili. Watoto wako Masia Baba wakasimame na baba mmoja, wakazidi kufundishaka, wakazidi kujaa upako, wakazidi kufunguliwa, wakazidi kujaa mafuta, wakazidi kwa baba yangu, wakawafungue Masia, ukawajaze upako Baba, ukawape roho Baba, nguvu zako zikaingie ndani yao, maroho za kuvunjika moyo. Watoto wako Baba yangu wanaamua kukaa nyumbani, ambapo ni roho ya mapepo ninawachanganya na kuwaregesha nyuma, hiyo roho ya kurudi nyuma kuanzia leo Baba yangu,
Hiyo roho Baba yangu ya kurudi nyuma, ya kuvunjika moyo ndani ya makanisa, hiyo maroho Baba ninakemea Baba, huyo shaitani nimemtambua wa kutoa watu makanisani, wa kutoa watu kwa uwepo wa Mungu, wa kutoa watu kwa nyumba ya Mungu, wa kutoa watu makanisani. Hiyo roho Baba, hiyo roho Baba ninakemea, ninakemea kuanzia leo, hiyo roho tunakataa, tunakataa hiyo roho ya kutangatanga, hiyo roho ya kuvunjika moyo, hiyo roho ya kukaa nyumbani, hiyo roho ya kutoka kwa nyumba ya Mungu, kwa nyumba ya Mungu, hiyo roho Baba yangu ninaikemea, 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 ninaikemea
katika jina la Yesu Kristo Baba. Baba, tukakombolewa hata na vizazi vyetu, tukakombolewa hata na watoto wetu. Wazazi wanapotufutulia katika kanisa moja na baba wa kiroho moja, hata watoto wanakuwa na mwelekeo, watoto wanajitambua Yesu. Baba, wapatie nguvu na amani, na wape hekima na maarifa, tupe hekima na maarifa katika hii safari ya wokovu. Baba, ni safari ndefu Baba, bila wewe hatuwezi, bila roho yako hatuwezi, bila mafuta yako hatuwezi, bila malaika hatuwezi. Baba, tuongoze wewe, tuongoze wewe Masia, hata wahuduma wote Yesu waongoze Mungu wangu, watumishi wako wote waongoze wewe Baba, ukawajaze kibali, ukawajaze mafuta, ukawajaze Roho Mtakatifu, mafuta ikajae ndani yao na malaika kajae ndani yao. Watoto wako wote waliorudi nyuma, watumishi wote, makuhani wote
wanaorudi nyuma, waregeshe Baba, waregeshe Baba, regeshe madhabahu, regeshe madhabahu, hizo madhabahu ziliuliwa na mapepo, ziliuliwa na mademoni, ziliuliwa na majini, ziliuliwa na wachawi, ziliuliwa kule baharini, zilipelekwa kule baharini, hizo madhabahu, hizo madhabahu ziliotekwa zikanaswa kule baharini, Baba, leo ninazitoa, ninazitoa, naregesha. Wajae moto, wajae moto, wajae moto, roho ya Mungu ikawaongoza, roho ya Mungu ikawatawale, injili ya Baba ikaende mbele, ikainuliwe. Waombezi wainuliwe, waombezi wainuliwe, mapasta wainuliwe, viongozi wainuliwe, wahuduma na kamati na mazazi, vijana, watoto wote, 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 utukufu, utukufu, utukufu
ikawazunguke. Glory. Glory motrikai Baba. Glory naitarikai Baba. Glory rikinai wosa. Baba rikai notiribakai. Malaika kiunaritai. Malaika naitirikai. Malaika sairikai Baba. Malaika nitaibo. Malaika kaini. Malaika woteriwota. Yesu masiari kiwo. Kiunairuka unairuo. Yesu masiari ki Baba. Wacharikata ribaki. Malaika risai Baba yangu. Kawajaze mafuta, wajaze moto Baba. Baba, watumie kama chombo, watumie kama chombo, maana uliwateua Yesu. Wajaze nguvu, wakaendelee na neno, na wakaendelee na injili, na wakaendelee kufungua makanisa, na wakaendelee kufungua watoto wako kwa upako na Roho Mtakatifu. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba tangi kuamini Baba. Asante Yesu.
Baba rikai moto, Baba rikai moto, Baba rikai moto, Ukakai Baba libanai, ukakai raitai ba, ukakai ninaitai, ukakai Baba, ukakai Baba, oiresa Baba.
Yes. Nai, sai, nai, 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 nai. Nai, nai, nai. Nai, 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 nai. Oh, hey, sai, no glory, mighty right. Malaika ni tai bori kai sai. Malaika nai tai kimoto. Yesu Masia ritai baba yangu. Pokea ni, pokea tai, pokea kiu, pokea riki. Pokea ni nai ti ni kai baba. Pokea kiu, kiu nai nai tari kai. Pokea nai, pokea, pokea.
Pokea naita Baba, pokea naita Baba, pokea maita, pokea, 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 pokea.
Oh, yes. Hallelujah. Oh, yes. Hallelujah. Asante Baba. Asante Baba yangu. Hallelujah. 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 Oh Yesu. Hallelujah Baba. Oh isai niki nai sai Baba. Ro nai ti nai kiri sai bobori kai. Baba rikai nai ritai moto risai baba riki. Baba rikai nai ti nai roti mai ziri kai. Baba kau nai ti nai kai nao roki nai rosai. Baba rikiu nai kiu nai kiu nai Baba.
Baba kiu nai right time moto right time. Baba kiu nai right time weti nai. Baba kiu nai right time Baba. Baba kiu nai gero karwai. Rinai kai rori batai rikai. Hori nai glory moto batai Baba. Glory nai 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 nai. Ritai botai rokai nai tini sai Baba.
Rinai ti nai rikai tori baki. Malaika rikai jo Baba. Malaika motori motoriki. Malaika motori sai boborikai. Baba naitari kamorikai. Baba rikai nairi motoriki. Yesu maitari wakita ribakai. Kibali ribatai kibali kai. Kibali nai rotai Baba kibali.
Baba kibali ritai moto.
Rinai ki moto ribo. Yisai rinai ti nai kai. Malaika rikai moto riki nai baba yangu. Risai rikai baba yangu. Nai tai bobo. Riki Yesu. Hallelujah. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu Baba. Nai Baba. Kiu nai Yesu Baba. Yesu Baba yangu. Tai nai ribo ti nai kisai bobo. Ti nai mafuta riki nai bobo. Mafuta rinai ribo sai rikai. Mafuta riki nai bobo rikata ribasiri kai. Mafuta rikata riboti nai risai baba. Mafuta riki nai bobo riki risai baba. Kiu nai baba yangu. Urisai baba yangu. Oh Yesu. Hallelujah. Asante Baba. Hallelujah. Hallelujah. Oh Yesu. Hallelujah. Oh. Oh Yesu. Oh Yesu Masia Baba. Asante Baba. Hallelujah. Asante Baba. Kai Riki nai bosa rikai Baba. Riki ni tai rika risai baba yangu. Riki nai moto riki baba yangu rikai. Baba rikai nai risai moto riki nai riki taribo sinita baba yangu riki taribo. Baba rinai tai risai baba riki taribo tai nai riki taribo tani kisai. Baba rikai nai roti ribakita ribatai nai risai moto riki taribakai. Malaika nai tai moroti ribakita ribasai rikai. Malaika moto riboti ribaki nai sari. Baba kiu nai riu tariki taribotai neu kiu Rinairobokita ribokita ribotai. Baba rinai sinai kita riboki. Baba kina uroti ribakita ribokai. Malaika naiti naitari tai bobo. Yesu mairita ribaki naisi. Rikata ribokita ribokai. Malaika naiti naika aisi nairi. Baba rikai roti waki. Malaika rinai bobo. Malaika riki. Malaika kiu nao. Kiu ni tirikai. Yesu rinai boborikai. Malaika rikai moto riki. Haleluya Baba rikita. Kita ndani ya kiu Baba. Kita ndani ya kiu na altarikai. Kita ndani ya nai kata ribaki. Kita ndani ya sai bobo. Kita ndani ya kiu ni nai bobo. Kita ndani ya kari tai baba yangu. Malaika rikita ribotai utina ribokita uvisai ukariki naiti ukafai ukani ukakai ukariki ukati ukaji ukakai uka. Yesu asifiwe tena. Unapokuwa mahali hapa, fungua moyo wako. Fungua moyo wako akakae ndani yako. Fungua moyo Yesu akaingia ndani yako. Fungua moyo wako akakombolewe. Kile jambo unalililia, mwambie Yesu anaweza yote. Umefunguliwa na kilio chako, Yesu amepokea na umebarikiwa kwa jina la Yesu. Wacha Yesu ajae ndani yetu na Yesu ajae ndani yako. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu maana Yesu anaweza na Yesu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wamejaa mahali hapa, Roho ya Mungu amejaa mahali hapa. Kwa hivyo ulikuwa mahali hapa, fungua moyo wako kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifunga utarudi jinsi ulivyo. Hata mtumishi wa Mungu anaposimama mahali hapa, tunapolishwa chakula ya Bwana ambayo ni sanduku la agano tuliwachiwa na Mungu, ambayo ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Tukaipokee hiyo chakula cha Bwana, tupokee neno, tuache madharau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unapopokea neno kwa moyo wako utabarikiwa sana. Na sisi Yerusalemu tunapendwa na tunabarikiwa na watumishi. Watumishi wanazaliwa kila siku. Baba yetu anazaa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu anazaa kila siku. Na tunapokea watumishi kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Leo pia tunapokea mtumishi mpya ambaye alituonjesha tu juzi ile masaa ya mwisho mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walimuona? Tulionja lakini hatujakula sana. Sasa tunataka tukule mpaka tuteuke. Sema mpaka tuteuke. Sio mwingine ni Pastor Freddy. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Nimo ndani ya Yesu, naburudika. Nimo ndani ya Yesu, sasa naburudika. Nimo ndani ya Yesu, naburudika. Nimo ndani ya Yesu, ninaburudika. Nimo ndani ya Yesu, naburudika. Nimo ndani ya Yesu, ninaburudika. Nimo ndani ya Yesu, nimekombolewa. Nimo ndani ya Yesu, ninaburudika. Haleluya! Jamani, mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana. Wacha mtumishi wa Mungu atulishe chakula. Karibu sana mtumishi.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Ingine unasaidia. Amen. Saa ingine mkifika kule manyumbani, nyi mwapanda miembe tu, mimi niko chini na chuna tu. Amen. Haleluya. Hakika kwamba Yesu ni mwema. Haleluya. Yesu ni mwaminifu katika maisha yetu na pia katika maisha yangu. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu hata kabla ya yote Mungu ameniunganisha kabisa na neno la leo. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi ya Roho. Amen. Kabla ya yote Mungu akaona ni vyema kanileta hapa kabla ya kufanya nini? Kabla ya kuhubiri akaweza kusema na mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Amen. Amen. Basi bila kupoteza wakati, majina yangu ni Fred Kisilu, ni ufupi wa Frederick. Bwana Yesu asifiwe sana. Frederick Kisilu Mulumba, Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Na vile tuliangana siku ya Jumapili, leo tutaweza kula chakula cha kiroho pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama unampenda Mungu, nipe sikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule mtumishi aliponena vile na akasema leo nitasimama, nami nilienda nikamwambia Mungu, basi nipe ujumbe ambao utafaa kwa watu wale ili pia wakabarikiwe. Haleluya. Na ujumbe ule wa leo kama utausikiliza utakusaidia. Kama utaupokea utakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla ya yote, jambo la kwanza naomba msamaha kwa sababu nilisikia nilikuwa nimewekewa kiti mahali na nikaja mtu wa kwanza akanika kunichukua, mtu wa pili akaja kunichukua, lakini sikuja huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuja mbele, lakini kila siku huwa natoa hiyo sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa napenda kukaa kule nyuma, maana hizi feni ni nyingi na huwa zikinini sana, huwa nasikia zinatatiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mmoja siwezi kuja nikuharibie ibada yako ati niseme zima, ati mtumishi aseme zizimwe kwa sababu ya mtu mmoja, haiwezekani. Haleluya. Usiani jisikie vizuri, nisije ikazimwa hapo, tuko ndani unaumia na joto, alafu pia nao hii nini feni sizimwe, haitakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kanafasi pale ambao hakana feni, nikitulia niko salama kabisa. Haleluya. Niko salama na nikiwa pale si lazima ati kwa sababu ni mtumishi nikae hapa. Hata mtumishi anaweza kukaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya ibada ya Roho. Haleluya. Lakini kama umechaguliwa na mchungaji, kutii ni vizuri. Kaa pale ambao umeambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku huwa ninapofika, mimi huwa natoa hiyo sababu. Mimi jambo la kwanza ni mtu wa kutii. Lakini pia nami huwa natoa hiyo sababu ili pia nami nisikizwe. Kukaa si shida, naweza kukaa. Lakini nikikaa hapo iendelee kutokota ile baridi nyingi, nianze sasa utasikia vizuri kweli? Si vizuri. Nianze kuchemua sijui nini, wana kanisa naanza kushindwa, kwani huyu mtumishi ana shida gani huyu? Amen. Lakini niko salama, niko mzima. Ile tu ya Mungu inatosha. Hii sikuhukumu kwa sababu ya hii. Hii mpaka tuweke kwa sababu tuko ndani ya nyumba na ndani ya nyumba kuna joto. Nashukuru kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Venye wanabarikiwa hauwezi jua. Amen. Asante kwa hiyo nafasi. Amen. Si rahisi, wajua, si rahisi kanisa nyingi mtumishi ametembea kisha anapewa ubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza sana sana kanisa za kiroho mpaka watu wawe makini. Unaweza kuleta mtu hapa akawahubiria, akawaambukiza maroho, sijui ametoanisha wapi, akawaletea akawaletea. Haleluya. Ndio maana huwa napenda kutembea katika utulivu, katika ile utaratibu, ili Mungu apate kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yule ujumbe ambao niko nao ni ujumbe ambao wewe kama ni mtu wa maombi, wewe kama ni mtu umeokoka, utapokea ule ujumbe. Lakini wewe kama si mtu wa kuingia kwa maombi, mtu ambao kuchukua mambo juu juu, hautaelewa.
Lakini kama ni mtu ambao umeamua, utaelewa na ujumbe ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende kitabu cha Maombolezo ambacho kimeandikwa na Yeremia. Toka Yeremia alafu ende hapo Maombolezo. Ni kitabu chake yeye mwenyewe ndiye ameandika. Upate kutumia hiyo nafasi vizuri. Amen. Hata kama niko kwa hizi feni hazitanitatiza wakati ule ambao ninahubiri neno la Bwana. Haleluya. Amen. Ukifika pale je Maombolezo 5 mstari wa 7. Sikiliza kwa makini ujue shida zinatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakaa katika shida lakini haujui shida inatokea wapi. Umekaa katika kifungo lakini haujui kifungo kinatokea wapi. Umejaribu maisha yako, umeimarisha wokovu wako, lakini bado kuna tatizo. Ili tatizo linatokea wapi? Hivyo vifungo vinatokea wapi? Hii shida inatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ipo katika maandiko ambapo tukifunguka tutafunguka hata katika hizo vifungo, tutatoka katika jina la Yesu. Haleluya. Haya, Maombolezo 5 mstari wa 7 na mstari wa 7 na wa 8.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Maombolezo 5 kuanzia 7 inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Amen.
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 Tuendelee.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Amen.
Amen.
Watumwa wanatutawala,
Watumwa wanatutawala,
hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
hakuna mtu hata wa kutuokoa na mkono yao.
Amen.
Asante. Amen.
Amen.
Mnasikiliza kwa makini. Maandiko yanasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi hata wakafa na sasa hata hawapo, lakini kile kizazi kilichobaki kikachukua uovu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii shida iko hapo. Ile shida unaona kila mtu na miguu miwili akitembea, shida iko hapo. Haleluya. Tumejaribu kuokoka na kuombewa toba, lakini hatukutambua hii shida inatoka wapi. Shida ndio hiyo mbele. Maandiko yanasema kwamba hao mababa na hao mababu walipokufa, maandiko yanasema ya kwamba walikufa na hata hawako, na kile kizazi walichozaa kikabaki kikiendelea, na ndio hiki ambao tuko bado watu wanahangaika kwa sababu ile shida walikufa bado likiwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni jambo gani hili? Wapendwa, mambo mengi mnayaona, shida si ile ambayo umeanzisha. Kuna shida ambayo tunaanzisha sisi kuongezea zile ambazo ziliachwa na mababu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano, utapata ya kwamba wazazi au mababa na mababu walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaenda mizimuni, walikuwa wanapeleka sadaka zao kwa vitu ambavyo haviwezi vikaongea. Haleluya. Na ilipofika wakati wa kufa kwao, hakika kwamba wakafa, na kule kufa kwao walikuwa hawajatubu. Kwa hivyo ile roho ilibaki ikisumbua vizazi na vizazi. Ndio maana inasema ya kwamba na ule uzao uliobaki ukachukua uovu ule.
Amen.
Hiyo kitu kinaitwa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Maana vitu kutokea hapo kukafanya nini? Kukaumbwa, kukaumbika madhabahu ambayo inasumbua kizazi. Ndio maana utapata kwamba hata ukienda hospitalini utapata kwamba pengine mtu alikuwa na shida ya presha, mwingine akawa na shida ya sukari, mwingine alikuwa na kifafa, na ukienda hospitalini hauponi. Hata siku hizi madaktari wameanza kuwa na hekima na ufahamu kidogo. Kwa familia yenu kuna mtu alikuwa na shida hii. Ushawahi sikia hiyo? Mpe Yesu sadaka nzuri sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni shida ambao haiwezi kuponywa kwa dawa. Hiyo ni shida ambayo inahitaji uingie viwango vingine vya imani ili upate kupasua na kuvunja ile roho, ili upate kupenya na upate kufunguliwa na upone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata ya kwamba Nanena ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kuoa, hakuna mtu atakayeolewa kwa hii jamii, na akiolewa hapa hatakaa na mke, hatakaa na mume, hatakaa na watoto. Hiyo roho bado inaongea, tupate kuishughulikia. Haleluya! Utapata ya kwamba umesoma vizuri, wakati ule ambao umeitwa mahali mkafanya interview ama mmeitwa mahali makazi, utapata ya kwamba mtu ambaye alianguka anaenda anachukuliwa, wewe ulio perform vizuri unaachwa hapo hapo. Ni kitu gani hiki kinakuzuia? Angalia hapo umetoka, angalia hapo hapo umetoka. Haleluya! Mnanielewa vizuri? Lakini mpaka tupone. Amen.
Amen.
Mstari wa 8 anasemaje? Hiyo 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 ya 8. Hiyo hiyo tu ya 8 umesoma.
Amen. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Yaani tumekaa katika hali ya kunyanyazika. Basi kama tumeokoka sasa, wale ambao tumepokea hili neno, basi tuchukue hatua. Haleluya! Ili wewe ukawa mwajiri wa kuajiri, sio wewe wa kuajiriwa. Haleluya! Namna hiyo. Amen. Kwa hivyo wapendwa, vitu zingine mnazoziona nimetaja vidogo, lakini shida ni nyingi. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi kule katika, ndio maana kule kwetu, mimi natoka sehemu za Ukambani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ule wokovu ulikuwa haujaingia sana, ndio unaingia ingia. Mtu alikuwa akianza kuokoka, akiingia katika kanisa za kiroho, anaanza kutishiwa na zile na wale watu wa jamii ya kwamba utaku, kwa sababu umeasi madhabahu yao. Tuko pamoja? Lakini kumbe hawajui kule kwa huyu Yesu ndiko kuna uzima. Haleluya. Huko ndiko kuna uzima. Kila ambacho nashukuru ni kwamba jamii zetu, yule ingawa mamangu ni marehemu, lakini yeye ndiye alikuja akaanza kuokoka. Alipoombea wanaye ambao ni sisi ndani. Haleluya. Tukaendelea, kukafanyika nini? Kukaja kukaokoka kamoja ambao ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye alipoenda akaokoka, akaendelea kutuombea, tukaendelea kuchomoka, hata mimi nikachomoka, si nimeokoka. Haleluya.
Amen.
Basi ratio ilikuwa, lakini wakati ule ambao tunaendelea, wale wameokoka wanaendelea kuombea jamii, inaenda ratio ikifanya nini? Haleluya.
Amen.
Saa hii tunaokoka sasa, wale wamebaki ndio wachache, na ukiona wale wameokoka ndio wengi. Kuna mambo mengi tumekuwa tukipitia, unashindwa. Wajua kuna hayo madhabahu ya kutoka kwa wazazi, alafu changanya na yale ya mwenyewe ya kujiundia we mwenyewe. Wewe ni mzima hapa ulipo, badala ya kwenda madhabahu ya Mungu, changanya maisha yako. Naanza kuonekana hujui unaenda hivi ama unaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nanipata lakini basi tujielewe. Na ndio maana maandiko Paulo akazungumza vizuri akasema, hebu soma Wakorintho wa pili 6 mstari wa ngapi? Wa 14. Paulo anawaambia Wakorintho wa kwamba wasinguze kitu kilicho kichafu. Wale ambao wanabeba jina la Kristo na wale ambao wameamini wapate kuamini kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna utofauti ya mtu ameamini na mtu ambaye asiamini. 6:10 na anza 14.
Amen.
Ndio.
Kitabu cha Wakorintho wa pili 6:14 inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Usifungiwe nira pamoja na wasioamini isivyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu songa.
Amen. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Amen.
Endelea.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Ndio.
Amen.
Ndio.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Ndio.
Amen.
Aha.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Yeye aaminie na sehemu gani pamoja na asiyeamini?
Amen.
Unaona kuna tofauti hapo. Hebu endelea. Mpaka 18.
Amen. Amen.
Aha.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ndio.
Amen.
Eh.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Wewe hapo sasa ni hekalu la Mungu aliye hai. Aha, kuna nini?
Amen.
Ndio.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao.
Akasemaje? Nitakaa ndani yako. Nitakaa ndani yako.
Amen.
Ndio.
Na kati yao nitatembea.
Na kati yenu nitatembea hapo hapo.
Amen.
Ndio.
Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Amen.
Amen. Haleluya. Amen. Wanangu wa kike na wa kiume. Nafikiri namalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Achia hapo, achia hapo kwanza.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba tusifungiwe nira pamoja na wasioamini isivyo sawa sawa. Na wewe umeokoka. Kwa hivyo kila ambacho hautakubali kufunganishwa nira nacho, wewe unaenda kanisani, yeye anakuambia tuende kwa mganga. Hata kama ni ndugu yako, utakubali? Hautakubali. Maandiko yanasema tusifungwe nira pamoja na wasioamini isivyo sawa sawa.
Amen.
Lakini kama ni ndugu yako, damu yako, sasa yale mambo ya kindugu ya kinyumbani sasa ndio sawa sawa kufungwa nayo. Ile ya kuwa meza. Sasa hicho mnaweza fungwa nira pamoja. Lakini asikwambie ati mtoke kwa laini ya Mungu. Unanipata lakini sasa? Maana hapo wewe umeamini, yeye hajaamini. Kwa hivyo yale mambo yake hautakubaliana nayo, lakini yale ambayo yanafaa kwa familia ya msingi mtakubaliana nayo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kuna mtumishi mmoja akaja akafanya nini? Akaelewa, akapata ufahamu na Mungu akamtembelea. Amen.
Amen.
Ambaye anaitwa Gideoni. Yeye alikuja akapata ufahamu kulingana na nyumba yake na familia ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu na mtu mwenye kuamini, sasa naye Mungu akamzungumzia kama vile anakuzungumzia leo. Haleluya.
Amen.
Waamuzi 6, sikiliza. Waamuzi 6:22. Wapendwa, kama utashika hii, sijui utasaidika wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kitabu cha Waamuzi 6:22 nasema, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Amen.
Ndio.
Gideoni akasema, ole wangu e Bwana wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana.
Ametembelewa tayari, aha.
Amen. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, utakufa.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Anamwambia utaku ile madhabahu ya kwao haitamuua. Hata leo madhabahu ya kwenu haitakuua, madhabahu ya mtaani haitakuua, madhabahu ya uchawi haitakuua, madhabahu ya uganga haitakuua, madhabahu zao hazitakumaliza, maana uko katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Lakini si kwamba uwe nyumba ya Mungu tu. Sikiliza unafanya nini? Haya ndio.
Amen. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Aha.
Amen.
Ndio.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom.
Aha. Ndio.
Amen.
Ndio, endelea.
Ikawa siku huo huo.
Ikawa usiku huo huo.
Amen.
Ndio.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, sikiliza sauti ya Mungu inamwambia Gideoni sasa.
amen, mtoe ng'ombe wa baba yako,
Aha. Mtoe ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali.
ukaiangushe madhabahu ya Baali. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwanza. Haleluya.
Amen.
Ndio, aha.
Amen.
Ndio.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali
Ya Baali
aliyo nayo baba yako,
aliye nayo baba yako, ukaikate Ashera ile Iliyo karibu nayo.
ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza jinsi Mungu anamwelekeza Gideoni na kunasuliwa katika vile vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tuko makanisani tunataka maombi peke yake, na ikifika wakati wa kutoa unaingia msituni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, wapendwa, hii ndiyo njia. Hata ufanyeji wewe utakayefanya ndio naweza kujinasua. Tuko pamoja?
Amen.
Maandiko nasema ya kwamba Mungu akamwambia Gideoni, toa ng'ombe wa pili wa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wajua miaka 7 inamaanisha nini? Miaka 7 inamaanisha ya kwamba ng'ombe wa miaka ambayo inaweza kuangusha, inaweza kupasua, inaweza kuharibu, inaweza kuteketeza, inaweza kuua ng'ombe na mapepo na vituko vyote vya shetani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunalipa. Kwa hivyo mimi kama kiongozi, mimi kama mhubiri, mimi kama mteule, mpaka tuonyeshe vielelezo kwa wale tunaowaongoza.
Amen.
Hata wa viongozi mpaka muonyeshe kielelezo cha hawa ili nao washike njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajua watu, ngoja ni mchungaji, watu huwa ni wa maajabu. Watu huwa wanaangalia viongozi wao wanaenda kwa hatua gani. Ndio sasa nao utapata kwamba wanaenda kwa hatua hiyo. Kwa hivyo kila ambacho nashukuru ni kwamba kanisa hili tangu niingie huwa ninaona ati watu wako pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ni wachangamfu. Haleluya. Ingawa sijui za upande wao wa kutoa kama wako hivyo ama kuko namna gani, lakini huwa ninaona kuna kitu hapo. Kuna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu jambo la pili, kanisa, unaweza kutembea kanisani ukapata watu wanalala. Lakini mahali hapa hata kama umekaa hujalala nyumbani, umekesha, hujaibada, huwezi kusinzia. Hapa hawezi kusinzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile huwa kinanifurahisha ni ile standard ya worship iko hapa. Kwa sababu gani? Mtakaa kidogo, mnainuka tena, mnaingia. Usingizi utakuja saa ngapi? Usingizi utakuja saa ngapi? Usingizi utakuja saa ngapi? Hawezi lala. Ambapo ukiona watu wanalala, shetani amewavamia. Tuko pamoja? Unajua jambo la kwanza, shetani huwa anavamia watu kwa sababu gani? Jambo la kwanza, anapoleta usingizi, anakuja akunyake, akukamate, usisikilize ile mahubiri inafanya nini? Inahubiriwa. Kwa sababu ile mahubiri kama hii tunasoma leo, wewe si unasikia pale unakupeleka. Alafu niambie mtu yuko pale amelala, alafu akose hiyo, atasaidika? Hawezi akasaidika. Haleluya. Hawezi akasaidika. Lakini hiyo ndio jambo ambalo huwa ninafurahia kuingia hapa. Amen.
Amen.
Amen. Ndio maana mimi huwa napenda pia, yaani huwa napenda kukaa single. Single. Haleluya.
Amen.
Single. Haleluya.
Amen.
Hata wakati mwingine unaweza kukaa. Wakati mwingine tulienda, wakati mwingine kuna ndugu mmoja aliniambia nikupeleke sehemu za Taita. Alikuwa na anaoa huko. Amen.
Amen.
Sasa sisi tukaenda tukamsaidia kununua vitu, tukanunua vitu, yaani tukatoka hapa tukafika Voi tukanunua vitu, tukachukua taksi tukaenda. Tulipoenda mpaka pale nyumbani, si mambo ni kesho Jumamosi, sisi tumefika Friday ili kila kitu iwe tayari. Tukafika pale nyumbani tukakaribishwa vizuri, kuna wapendwa walikuwa wameanza kuingia. Sasa wakati wa kula tukakula vizuri, tulipokula vizuri tukajuana. Nikamwambia mimi naitwa hivi, sikumwambia mimi ni pastor, no.
Amen.
Sisi wakati mwingine tunaenda tunakaa hapo hapo, lakini hatujui hata kama mtu anakaa hapa mbona tunafanana.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Sasa tulipojuana, sikuambia kama mimi ni mtumishi. Nikamwambia mimi naitwa fulani wa fulani, tunatoka huko wapi? Mombasa. Lakini nimeokoka na mpenda Kristo. Mambo yalibadilikia hapa. Haleluya.
Amen.
Maana tumemaliza kujuana. Basi zile sehemu ambazo, zile nyumba ambao sasa, maana watu ni wengi, zile sehemu ambao wamechagua, kuna watu ambao wamebarikiwa, si mchezo. Wako na visehemu sehemu ambao unaweza kuweka mamattress watu wengi wakalala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sinajua mimi naenda kulala lala, naomba ndugu zangu wako hapo hapo. Sisi tunajiandaa sasa tukaonyeshwa mahali kulala. Wale wenye nyumba akasema, hapana, huyu pastor hatalala na nyinyi hapa, halali na nyinyi hapa. Halali na nyinyi hapa. Sasa nikashindwa, nani amewaambia mimi ni pastor? Inuliwa, taksi ikaitwa. Chakula tumeshiba. Taksi ikaletwa. Kaambiwa mtumishi, ingia hapa. Ukaonyeshwe mahali pako utalala vizuri bila kusumbuana na watu, bila kusumbuliwa na watu. Haleluya. Wakaniambia wengine hawajui kulala, wengine wana kanyanga huko. Kumbe nyumba imeandaliwa Voi Town. Haleluya. Kaambiwa nyumba hii hapa, maji hii hapa, kila kitu hii hapa, kila wewe enjoy tu, enjoy tu. Na kama uko na usimu nzuri, wifi iko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nikaambiwa sisi tunaenda zetu sasa, asubuhi tutaleta gari itakuja kuchukue ukapewe chai ukunywe.
Amen.
Haleluya. Kama si wokovu ningefanyiwa hivi. Kama si wokovu kweli ningefanyiwa hivi.
Amen.
Na mimi nilijitoa. Mimi nilikuwa nimeenda Simbo kwa sababu gani? Tunaenda kupika, tunaenda kushika masufuria, tunaenda, maana nilikuwa nimejitoa kila ambacho tunaenda kumfanyia yule ndugu, maana rafiki yetu, tutaenda kufanya. Pale ambao watu wao wa nyumbani watazembea, pataingia pengo, tutaingia. Haleluya.
Amen.
Amen. Na tukaenda. Tulifanya kitu mpaka hata wa leo ni ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Nasi tulipomaliza sasa, si wamenitambua ni mtumishi. Basi kwa sababu ya kule kunitambua, nami sikuwaangusha. Tulipomaliza kila kitu, nami nikawabariki.
Amen.
Nimegeuka. Silikuwa nimeenda hivi. Na sasa wao wameonyesha heshima yao, nami heshima yangu nikaitoa, nikawabariki. Amen.
Amen.
Na ni sehemu ya ugeni, lakini wakasemaje? Mtumishi saa ingine usiku unakaa sana, unatutembelea tu, unatupitia, tunakuja. Haleluya.
Amen.
Lakini wapendwa, kukaa ndani ya Kristo kuna mambo ambayo yule ambaye yuko nje hajaokoka hawezi kujua. Mungu ametoa neno ili tukafunguke, maana hakuna njia nyingine unaweza kufunguka kwa haya madhabahu. Haya madhabahu yanaongea, ukijaribu kusonga hauwezi songa, unashindwa ni kitu gani kinaendelea. Kumbe yale madhabahu yanaongea, unapiga hatua moja mbele, unapigishwa mbili nyuma. Yale madhabahu, hizo sehemu ambao umetoka, tafakari ni mambo gani yasongi. Haleluya.
Amen.
Wengine watoto wao hata hawezi kushika namba ya maana, wamefinyiliwa na yale madhabahu. Na si kwamba akili hakuna, akili na ufahamu uko, lakini ulinyakuliwa ili wakae, maana wao madhabahu inaongea kutoendelea, kutosonga. Mnanipata? Lakini katika hali ya kutoa kuna baraka nyingi sana. Wacha niwapatie mfano wa dada mmoja kule kwetu, jirani haso kule nyumbani. Alikuwa anapenda sana kusikiliza kwa redio. Nafikiri kila mmoja ameshamsikia Pastor Pius Muiru tokea hiyo miaka yote. Akawa anasikiliza Muiru kwa redio. Sasa ikafika wakati Shindwa. Sasa wakati wa mtihani wa form 4 umefika. Na mimi huwa sana sana huwa nashika namba ya mbali karibu nyuma. Na huyu dada walikuwa ni madada wawili na wanasoma pamoja. Na huyu dadangu yeye kwa kawaida huwa anapita. Sasa mimi nitafanyaje? Yaani alisikia mtumishi akihubiri na akachukua imani. Akachukua ile namba na akamwambia, akatuma kwa huyo mtumishi na akamwambia, sasa hii nina kwa sadaka yake ya maana. Akatuma kwa mtumishi.
Amen. Amen.
Alafu akaenda kwa mtihani. Wajua majibu alipotoka alikuwaje? Alikuwa namba za huko nyuma, lakini kwa sababu ya dhabihu ile aliyoitoa sacrifice, Mungu akamfanya yule yule ambaye kushika kidogo kidogo. Jambo la kwanza alikuwa mbele ya yule dadake ambaye anashika mbele.
Amen.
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 Si kwamba dadake alianguka, lakini yeye akishika zile namba zake za huko karibu mbele mbele, huyu ambaye wa kuanguka anguka alikuwa juu yake. Na alikuwa huko huko top hizo za juu juu hapo.
Amen.
Haleluya. Unanipata hilo nini la kutoa mambo na dhabihu. Tuko pamoja?
Amen.
Mnasikiliza, mnasikia venye Gideoni alifanya. Kwa hivyo kama unahitaji kumuona Mungu, nenda sasa ukajioji, ukajitafakari, uangalie mazingira yako, uangalie nyumbani kwenu, uangalie kile unachofanya kinaenda, uangalie kila kitu, alafu sasa hapo chukua hatua, nenda kwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Njoo tu hapa kwa mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tuko pamoja? Sio njia nafaa. Utafanya kama unahisi ambao kuna pahali unafungika. Haleluya.
Amen.
Fanya kitu. Ukifanya kitu, Mungu anafanya kitu. Wajua yeye alifanya kuliko sisi. Kutoa mwanawe pekee kuwa sadaka ya kuteketezwa haikuwa jambo rahisi. Na ilikuwa ni sadaka ambayo inaongea hata leo.
Amen.
Sasa hapo ulipo wewe ulitoa kitu kinaweza ongea kidogo. Basi fanya.
Amen.
Historia yote ya watu ambao walikuwa kwa Biblia wakatoa na wakamuona Mungu. Jambo la kwanza, sadaka ya Habili aliitoa na ikawa manukato kwa Mungu, ikapendeza mpaka mwenzake akaona wivu Kaini. Kumaanisha alitoa kitu ya maana. Mungu ndio huyo huyo anaongea na Gideoni, anamwambia basi wewe nenda ukatoe ng'ombe wa miaka 7. Huyo ni ng'ombe ambaye ni wale kule kwetu wakulima. Unanipata? Mnalimanga na ng'ombe huko kwetu. Sasa wale ambao ni wakubwa, wale ambao miaka 7 si ya kubahatisha. Alafu jambo la kwanza muelewe ya kwamba maandiko yanaposema miaka 7 inamaanisha ni kitu kizito, maana kwa ng'ombe miaka 7 si kadogo.
Amen.
Ni kitu kikubwa cha thamani.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Basi wapendwa, tufunguke.
Amen.
Tufunguke ili tukapate kuendelea, tumtolee Mungu. Ili huduma yako ikaendelee, mtolee Mungu. Kama ndoa yako ikaendelee, mtolee Mungu.
Amen.
Kazi yako iendelee, mtolee Mungu. Anaenda akiambiwa, anaenda kwa madhabahu yao, akiambiwa toa mtu, anatoa mtu. Na wewe uko hapa ataka maombi peke yako. Tuko pamoja?
Amen.
Amen. Alafu siku mbili siku tatu anapandishwa cheo, unampata na Prado V8 Volkswagen anatembea nayo. Madhabahu yao inaongea, ingawa si ya Mungu, lakini inaongea, anabarikiwa.
Amen.
Lakini sawa, baraka si za Mungu, lakini unamuona mabariki. Lakini sisi ambao tuko na Mungu tunapaswa kuwa juu yao.
Amen.
Amen. Basi tukae juu yao kweli.
Amen.
Na kuwa juu yao kweli, nenda utafute kitu kizito.
Amen.
Umwambie Mungu, alafu unapokitafuta ingia kwa maombi. Alafu kama utaweza, wajua mtu akitaka kufanya kitu anaamua kweli. Kama kuna kitu nasikia kimekufinyilia sana, nenda utafute sadaka. Ukishatafuta sadaka, njoo kwa mtumishi, atakuelekeza. Na ama kabla ya kufika kwa mtumishi, pengine mko na prayer team, mnaweza kuchukuliana imani, tufunge kwa ajili ya jambo hili ili nikapate kufunguliwa. Ninapoenda kwa mtumishi, kila kitu niwe nimefungua.
Yeye ni kumalizia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajua nawaeleza hivi kwa sababu gani? Maombi peke yake haiwezi kukusaidia. Ili ujue haiwezi kukusaidia. Unaomba tu lakini Mungu ana sawa na kusikia. Ile ya juu juu tu atakufanyia uone kana kwamba amefanya, lakini kuna vitu vinahitaji kufunga na kuomba ili kutingisha miamba la wachawi, la waganga, mapepo, mazingaumbwe na mizimu. Kwanza hii Mombasa yetu iko na matatizo sana. Amen. Mizimu iko hapa, mizimu iko hapa mingi sana, mizimu ya kaya, mizimu mingine sijui inaitwaje.
Amen.
Lakini kama umeerevuka usifinyiliwe na hiyo.
Amen.
Natamani nipate kumalizia. Ili ujue Mungu anakutambua kwa kutoa kwako. Hebu soma Zaburi. Zaburi 50. Sikiliza tu kwa makini.
Amen. Kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5 inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Amen.
Ndio.
Na mbingu zitatangaza haki yake.
Na mbingu zitatangaza haki yake.
Amen.
Ndio.
Kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Tuko pamoja? Achia hapo, hiyo inatosha kila mtu ashike kitu.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba nikusanyie waja Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Amen.
Kwisha. Kwa hivyo sasa agano, ukitaka kujiunganisha na Mungu mpaka utoe dhabihu, ndiye anakutambua. Lakini kama unaenda kanisani ni kuomba tu, hujatambulika, atakuwa tu lakini hujamaanisha kila ambacho anataka ufanye. Wewe unaona tu ninapenda Yesu. I love Jesus. Hallelujah.
Amen.
Wewe. Agano na waliofanya agano nami kwa dhabihu. Haya. Hebu tuongee ukweli. Hebu tuongee ukweli.
Amen.
Na tusidanganye. Wewe hapo ulipo, kuna siku moja, wacha mambo na sadaka ya hiari, wacha mambo na sadaka juu ya kawaida. Ni nani ambaye ashawahi simama akasema, hii bahasha ninaweka kitu ya maana, nikaangushe yale maroho yanaonitatiza, nikaangushe miamba ya wachawi na waganga, nikachomolewe kwa hizo madhabahu za ukoo? Maana wewe hapo ulipo madhabahu imekukalia ya ukoo, maana inasungumuza tu usiku na mchana, lakini hujawahi fanyia kitu. Hebu kama ukiongea ukweli au bibi, hakuna mtu atakupiga hapa. Inua tu mkono. Ule ukweli. Uwi, kanisa nzima mtu mmoja. Ngai wa matuni. Ujumbe ulikuwa wa kanisa nzima.
Amen.
Basi wacha nikupe siri. Haleluya. Wacha nikupatie siri. Wakati mwingi unaona unaombewa, unafunguka, unalipuka kwa mapepo yanakutatiza, unafunguka hii saa hiyo na unatoka, unarudi tena Jumapili inayofuata, unaombewa tena, unalipuka, mnaingia kwa sifa tena, unaombewa, unalipuka. Yale mapepo mbona hayakuachilii?
Amen.
Wajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile pepo mchungaji anapoikemea linaenda linakungoja njiani ama mlangoni. Ni sawa umefunguka, lakini nasema niko na wewe kwa sababu wewe si wataka maombi tu. Maombi tu. Ane sawa mtumishi na mtii, amening'oa, lakini niko na wewe kwa sababu hauna security, kwa sababu hakuna dhabihu ambayo inaongea kwa maisha yako. Hakuna. Unasikia tatizo mahali iko? Kwa sababu ile pepo tu inapata kuna mwanya wa kuingia. Hakuna sadaka inaongea fire, hakuna sadaka inaongea ulinzi. Pepo anakuja tu anaingia. Mnanipata lakini Kubaya, ni kubaya, uwe, ni kubaya. Tuko pamoja? Sadaka huwa inaongea. Ndio maana huyo pepo hawezi kukusumbua tena, anakusumbua kwa sababu haujatoa. Ndio maana anasema wewe ni wetu. Na Biblia imesema kwamba aliyefanya agano, anasema kwamba nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa dhabihu. Haya, wewe hujafanya agano kwa dhabihu, kwa hivyo shetani atakute. Mimi nina kweli, watu mnanipata kweli? Mnanipata kweli? Jamani, yani ninge wapendwa, hakuna njia nyingine unaweza kujinasua nayo.
Amen.
Namba 2, kama haujajipanga kumtolea Mungu na hayo maroho yanaongea ndani yako, hata wachungaji wakutane 200 wakuwekelee mikono yao na miguu yao, hata wachungaji 200 wakuwekee mikono na miguu, na wewe huwezi kutoa kupambana na hiyo pepo, itakusumbua siku zote. Utatembea makanisa ukisema kwanza watumishi hawana nguvu, nikienda huko hata hakuna kitu, nikienda huko hakuna kitu, nikienda huko hakuna kitu. Shida ni wewe, si watumishi. Amen.
Amen.
Mpaka tujue tatizo mahali. Haleluya.
Amen.
Wajua unapojitafakari Mungu atakusikiliza. Na huu ujumbe nilikuwa nimemwambia Mungu, huu ujumbe nikiuachilia kila mtu akausikia, hata yule ambaye wana roho ya ngumu ya kushika polepole akashike kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua hata kule shuleni watoto pia ni tofauti tofauti. Kuna watu wakifundishwa kwa kushika haraka na kuna wengine itabidi aandike aandike ili akifika nyumbani akapitie tena ili ashike, kwa sababu kushika kwake ni polepole. Lakini hii ni ya kiungu, hii mpaka tuihakikishe kila mtu ashike, hata kama huwezi shika, shika basi, shika, shika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wajua, ukiona mchungaji ambaye anasimama kukuelezea kitu, ashakiona, asha experience jinsi wake inakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usinione hapo nikisimama hapo ukaona kama ni rahisi vile. Haleluya.
Amen.
Mimi nishajionea mambo mengi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nikikuelezea kitu, shika. Ndio maana nimekuambia hiyo nyungu naingia kiroho, huko umezaliwa, huko umeolewa, huko umeoa, hizo vituko vyao na vikamata na vipasua katika. Haleluya.
Amen.
Watu wanasema kwamba ati ni wazee, ati ni wazee wako kwa ile nyungu. Wazee ni majini, majini yao tunayaua, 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 tunayaua katika. Usione kwamba ni sauti tu. Katika ulimwengu wa kiroho ni kubaya huko, ni kubaya, ni kubaya huko, ni kubaya. Wakuachilie, wakuachilie, utoe dhabihu, wakuachilie, wakutoe kwa hizo nyungu, watakutoa kwa matatizo, kwa madhabahu yao, kwa maagano yao, kwa mateso yao, kwa maombi zao, kwa mapepo zao, kwa majini zao, kwa miamba yao, kwa uchawi wao, kwa mizimu yao. Toka sasa, toka, toka, toka kwa mizimu, toka kwa hizo nyungu, toka kwa mahangaiko, toka kwa mateso, toka kwa shida, toka kwa matatizo, toka kwa laana, toka kwa vilio, toka kwa shida, toka kwa mahangaiko, toka kwa vilio, toka kwa vilio, kwa jina la Yesu, toka kwa matatizo, toka kwa mahangaiko, kwa shida, toka kwa shida, toka kwa vifungo, toka kwa manyungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Funguka, funguka, funguka.
Amen.
Ninapofanya vile, tunaenda extra mile katika hizo madhabahu. Unaona inafanyika.
Hapa, lakini kule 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 ni kubaya.
Amen.
Haleluya! Huko kazi ya Roho ndio hiyo. Ndio maana tukatoka kwa huduma za dini tuingie mambo ya rohoni ili tukafunguliwe, maana Roho ndiye anaweza kufungua. Roho ndiye analeta ufahamu na ufunuo wa kuelewa kile kinachotatiza, kile kinachotukula. Ndio hiyo inaitwa hekima na ufahamu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tuwe watu wako sharp, tuwe watu ambao wako sharp kushika kila ambacho tunafundishwa. Ukitoka hapa na ufanye jinsi maandiko yananena, sasa naye Mungu utaenda kumuona na utakuwa unatoa ushuhuda hapa kila wakati.
Amen.
Mchungaji, shuhuda zinaenda kubadilika wale watakaotii, kwa sababu ile shida iko, unawaombea, wanaenda, ile shida inawarudia. Nimewapa siri ya kwamba wamekosa kutoa ili wajitenganishe na hayo maroho ambayo inawatesa. Unawaombea, kesho inawabu, wamekosa kuweka security katika maisha yao.
Amen.
Haleluya. Wakati inapo ile sadaka inapoitoa, wakati ule inaenda kupasua zile vitu, nawe kule ambako umefungwa unaachiliwa.
Amen.
Hata wakati ule Farao aliweza kutesa wana wa Israeli, naye Mungu akasema imetosha, akaingia pale Misri, aliingia kwa nguvu zake zote. Hata kama Farao alikuwa na moyo mgumu, lakini ilifika wakati akaachilia wana wa Israeli.
Amen.
Na aliposema watafunguliwa, walifunguliwa wote na wakabarikiwa. Hata siku ya mwisho ya kutoka pale Misri kuliharibika kwa Farao, maana yeye ndiye alikuwa adui. Hata wale waliofungwa wakafunguliwa na wakaambiwa na Mungu na Musa ya kwamba watake kila mtu anachotaka kwa hawa wa Misri, maana wamewatesa na sasa mmewakamata, mmewateka nyara nyinyi. Kwa hivyo kile mnachotaka mkiondoka nendeni nacho. Wakaangizia fedha, wakaangizia vikapu, chochote ni kizuri walichotaka, wakaenda nacho, wakatoka Misri wakizibeba zote, kumaanisha ya kwamba baada ya kufunguliwa walibarikiwa mpaka na zile vitu vya maadui walikuwa wamewafinyilia, na Mungu akawabariki.
Amen.
Haleluya! Baada ya kufunguliwa unabarikiwa. Kubarikiwa kunakosekana kwa sababu haujafunguliwa. Funguliwa, Mungu akubariki. Na mchungaji wenu ana bidii ya kuwaombea, lakini anapowaombea mfunguliwe, mnafunguliwa, lakini mnaenda mnaachia shetani nafasi. Badala ya kutoa dhabihu, mnamwachia shetani anaja kuwatesa. Jumapili iliyofika mchungaji ndio huyo anawaombea tena. Basi si mtamchosha jamani, na sijui kama mnamletea maji.
Amen.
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 Hao watu wakisikiliza vizuri, kazi yako mtumishi itapungua.
Amen.
Amen. Itakuwa yani si kila wakati kukuchosha, utakuwa kuna siku unaweza pumua.
Amen.
Lakini wengine wamefanya mtumishi hata apumui, hana wakati hata wa kupumua, akupata hewa kidogo. Kila siku yuko kwa huduma, kila siku kwa deliverance, kila siku yuko kwa maombi. Ndio maana umesikia nimepiga nduru kubwa. Uwe! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ukisikia nduru ambayo imepigwa uwi, ujue kule kwetu ukisikia uwi, ujue sasa ni kama kuna nyumba inachomeka.
Amen.
Haleluya. Unajua zamani zile zilikuwa nyumba, wacha saa hii mambo watu wameenda digital sana. Zamani hizo kulikuwa nyumba ni za nyasi. Kama nyumba imeshika moto, sijui imewasha na mtoto ama kijiti kimeruka tu kikashika kikafika kwa nyasi inachomeka. Sasa ile sauti utaanza kusikia kule, uwi, uwi, ili wakuja wawasaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajua wamama wana sauti ya soprano ya kwenda mbali ya kuwaita wale wasaidizi wakuje. Utasikia wajua na soprano. Wazee hatuna sauti ya kwenda mbali. Uwe, uwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani amesema nimesikia kitu? Nimefundishika.
Amen.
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 Amen. Amen. Nimemaliza, wacheni mchungaji achukue nafasi yake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Yesu. Amen. Amen. Basi na mimi mmoja wapo wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Mimi nimebarikiwa sana. Naona ni zaidi yako. Si unajua maana ya kubariki? Si unajua maana ya kubariki? Ikiwa umebarikiwa kweli, nitaona usiandiki na mate. Ah. Si umepokea neno? Bariki mtumishi wa Mungu.
Hapo nangoja waliobarikiwa. Yes. Yeah. Ah, na mutoe hilo neno linahusiana na maisha yako hapo. Neno kwa dakika 2. Hiyo. Ah. Yes. Wewe shauri yako kama hauna raha na Mungu. Yawe. Ndio hiyo. Barikiwa. Unaambiwa yule atakaye kubariki abarikiwe, atakaye kulani alaniwe. Wewe bariki. Yes. Hapo. Ah. Hiyo biti tamu mbona. Ah. Wewe. Ah.
Sema alolo.
Sikiza hiyo. Pisha nafasi. Nipe nafasi mcheze Mungu. Mwambie mwenzako nipe nafasi. Hapo hapo mwambie nipe nafasi. Ili neno limenibariki. Mwambie nipe nafasi kidogo, unanisumbua wewe. Wacha kumsumbua huyo. Mpe nafasi. Ili neno likafanye kazi.